Kwa hiyo ndani ya kilomita 5 ambazo tunalipa kwa mujibu wa figa ambayo tumeiwasilisha, tutalipa kwanza bilioni 1.7 ambayo ndio tutailipa sasa hivi. Tutaanzia hapa kurudi mwanzo wa barabara. Bahati nzuri tumeshachambua vizuri, tumeshaigika kumbukumbu vizuri, tumeshawafuata wahusika wote kwenye maeneo hayo, wameshajaza. Bahati nzuri asilimia 99.99 wote wameshajaza fomu. Maanake kujaza fomu ni yeye mwenyewe karidhia kuwa malipo yaliyofanywa, tathmini iliyofanywa, yeye karidhia malipo hayo aweze kuyapokea.
Naam, nimeshajipanga kufanya mchakato wa kuvunja sehemu ile ili nipishe barabara iweze kupita, unaona. Na nimo katika mchakato wa malipo. Tutakapopewa muda ule basi tutavunja tupishe.
Hawakubali haya tathmini iliyofanywa, waikubali, waipokee ili upishe barabara ipite, kwa sababu barabara nayo ina faida kubwa, ina faida nyingi kwa sisi tuliopo na hata wao watakao kuja. Kwa hivyo wasilete pingamizi. Hiyo pesa utalipwa leo, kesho kutwa itamaliza. Toka kwa ngapi? Mali pesa haitoshi tu. Usikweli. Atoke kiasi gani? Utatumia itamaliza, lakini barabara bado itakuwepo na itafaa wengi.
Katika ujenzi wa barabara hii kama nilivyosema awali, kuna kilomita 5 tu ambazo tayari mthamini mkuu ameshaziandikia ripoti na kuziwasilisha ofisini kwetu, na kuna kilomita zilizobakia tutaendelea na utaratibu huo, na tutakapomaliza inshallah na wao tutaendelea na utaratibu wa zoezi kama hili na kuwalipa fidia. Kwa na wao pia tunawataka wawe wastahamilivu kwa zile kilomita ambazo bado hazijafikiwa na mthamini, waendelee kuwa wastahamilivu. Hakuna mwananchi atakayeachwa akiwa anastahiki kupata fidia hizi. Ni kwamba wasikilize maelekezo ya serikali, wasikilize yale maelekezo wanayopewa na wataalamu wa ujenzi wa barabara, na ifike pahali watoe mashirikiano kwa serikali katika kuhakikisha kwamba tunaipunguzia ule mzigo mkubwa serikali kulipa malipo ambayo hayana ulazima, ili na shughuli nazo za maendeleo ziweze kusonga mbele.